إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، حيث أمرنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. I'lamu, ama ndugu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitumiliza sala na amani zimfikia kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahamu ya kwamba idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqarraba uriyanan walau kana kasiya. Fahamu kuwa ikiwa mtu hayupo tayari kulivaa vazi la uchamungu, taqarraba uriyanan walau kana kasiya, hubadilika kuonekana uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, vazi lililo bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna kheri na furaha kwa yule mtu ambaye anamwasi Mola wake. Ama khutubatina alyawma inwanu an yaqulu at-tawassulu. Ama Ijumaa yetu ya leo tutaizungumzia tawassulu. Hadhihi alkalima, neno hili la tawassul, maarufu ladaina fi adhanina, ni jambo ambalo linajulikana sana katika ufahamu wetu. Lianna fi hadhihi ash-shahr wa min al-ashhur allati taati amamana hiya min shuhuri alladhi ashabu al-bid'i wal hawa yatawassaluna wa yatataqarrabuna ila Allah wa yaz'umuna annahum yatawassaluna biqurbi hajatin wa mahabbati ilayhi bitaa wa ghairi dhalik. Katika miezi tulionao au mwezi huu tulionao ni Jumadal Akhir, ambayo tarehe ya Kiislamu ni mwezi 27, ambapo baada ya hapo itaingia Rajab, baada ya Rajab Shaabanu, baada ya Shaabanu Ramadhani. Kwa hiyo ni miezi ambayo kadri inavyosogea ashabu albid'i wal hawa, wale watu ambao sheitani amewapambia mambo maovu wakayaona ni mazuri, huwa wao ndio wanaona ndio miezi ya kujikurubisha kwa Allah sana katika ibada, kwa kufanya ibada zao mbalimbali zikiwa za dua, zikiwa ibada baadhi maeneo mengine ya kuzuru makaburi ya mawalii na masharifu. Kwa hiyo tutaizungumzia hii neno tawassul, tawasuli ambayo imegawanyika katika sampuli mbili: imo tawasuli Ya kisheria na imo tawassuli almuharramu. Tawassuli ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, na tawassuli ambayo pia ni haramu, ambayo unayoifanya hivyo ni ushirikina. Ama tawassulu lughatan, unaposema Waarabu wanaposema atawassul kwa lugha ya Kiarabu, mutlaqu alwasila, maana yake ni kikurubisho. Unaposema atawassul lugha, kilugha maana yake ni alwasila. Tawassul ay ataqarrub, maana yake ni kujikurubisha. Kikurubisho. Kuna watu wengine wanajikurubisha kwa Allah kwa kutoa kafara mbalimbali. Kwa hiyo wengine wanaona kule kujikurubisha katika dua zao na ibada zao, anaona yeye ni bora kaelekea katika makaburi. Wengine wanakuwa na vimungu vyao, vijisanamu, mizimu. Wengine wanakuwa na ibada mbalimbali. Mwingine atatafuta hapo, ataagizwa labda atafuta mchanga wa Zanzibari, au ili mambo ya kunyokee, tafuta yai la mbuni, au akiona basi wewe ni hohehahe wadai mchuzi karadha, kwambia leta yaiviza na mengineyo mengi. Kwa hiyo unaposema tawasuli kilugha, maana yake ni ataqarrubu, kujikurubisha. Wa fi shar'i, na katika sheria ya Uislamu, hiya yuradu bihi tawassulu ila ridwani Allahi ta'ala wal janna bifi'li ma shara'ahu wa tarku ma naha anhu. Tawassul kisheria, Uislamu unavyofahamu neno tawassul, na kuna vitabu mbalimbali watu unakwambia ninunulie Wasilatu Shafi, mambo yangu yanyoke. Sasa sheria katika Uislamu tawassul inavyofahamika ni yuradu bihi tawassulu, hukusudiwa ni kujikurubisha ila ridhiwanillah, katika vile vitu ambavyo Allah anaviridhia, ndipo waandikiwa thawabu. Ila ridhiwanillahi, katika vitu ambavyo Allah anaviridhia, wal janna, na makusudio yako wewe unajikurubisha kwa Allah, Allah akuridhie ili uweze kupata pepo. Bifi'li ma shara'ahu, kwa kutenda vile vitu ambavyo Allah aliviwekea sheria kwamba vitende vitu hivi, na kama hukuvitenda ni asia, wewe unaambia umefanya maasi, ni makosa. Bifi'li ma shara'ahu, kwa kutenda vile vitu ambavyo Allah kaviwekea sheria, si kuvitenda vile ambavyo shekhe kaviwekea sheria, si kuvitendea vile vitu ambavyo sharifu amesema ni vimewekewa sheria. Bifi'li ma shara'ahu, kwa kutenda yale matendo ambayo Allah amewekea sheria. Wa tarku ma naha anhu, na kuachana na yale yote ambayo Allah aliyakataza. Hii ndio inaita tawassulu. Itazame katika Qur'an, Suratul Maida aya 35. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kuwaita kwa kutumia yaul munada, kwa kuwaita wale waumini ambao wanahitajika wajikurubishe kwake yeye ili waweze kupata radhi zake na waweze kuiomba pepo, kwa kutenda yale ambayo Allah aliyawekea sheria na kuachana na yale ambayo Allah aliyakataza. Allah anawaita kwa kuwabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni Suratul Maida aya 35. Ya ayyuhalladhina amanu, sharti uwe umeamini. Man humul mu'minuna, Allah anasema enyi mlioamini. Man humul mu'minuna, zitazame zile nguzo sita za Uislamu. Alladhi ambao walioamini ni wale ambao yu'minuna billah, wanamuamini Allah, wal yaumil akhir, wakaamini siku ya mwisho, wa malaikatihi, wakawaamini malaika zake Allah, wa kutubihi, wakaamini vitabu vyake Allah, wa rusulihi, wakawa wanaviamini vitabu vyake Allah, vile vinavyozungumzwa ndani ya vitabu wanayafata.
Wa bilqadari khairihi wa sharrihi, na wakawa wanaamini qadar, makadirio ya Allah anayomkadiria mja wake miongoni mwa kheri na mitihani ya maradhi na misiba anayoipata. Anawaita ya ayuhalladhina amanu, ay aminu billahi wasaddaquhu, enyi mliomuamini Allah, mmemwamini Allah mkakiri moyoni na mkathibitisha ulimini ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, kuombwa na kutiiwa na kusujudiwa isipokuwa Allah. Allah anasema ya ayuhalladhina amanu ittaqullah, enyi waja mliomwamini Allah, ittaqullah, muogopeni Allah katika vitendo vyenu. Ittaqullah, mcheni Allah katika matendo yenu. Wabtaghu ilayhi alwasilata, wabtaghu, tafuteni kwa huyo Allah, ilaihi, kwake yeye, alwasilata, kikurubisho. Qala almujahid, anamalizia Allah anasema wajahidu fi sabilillah, baada ya kuwa mmemcha Allah, wabtaghu ilaihi alwasilata, tafuteni kwa Allah vikurubisho, vitu ambavyo mkivifanya mnakuwa mnajikurubisha kwa Allah. Wajahidu fi sabilihi, na piganeni jihad katika njia yake, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu katika maisha yenu ya dunia na akhera. Qala almufassirun, wanasema wafasiri wa Qur'ani, akiwa Imamu Ibn Kathiri wal Qatada, asema almuradu bihi alwasila, makusudio Allah aliposema wabtagu ilaihi alwasila, tukiwa tunakuzungumzia atawasulu, makusudio Allah aliposema tafutani kwake yeye alwasilata, ai maana yake fi hadhihi alaya alqurbatu ila Allah bil'amali bima yardihi, ni kujikurubisha kwa Allah katika yale mambo ambayo anayaridhia. Mambo haya tafsiri hii faqad naqala al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullah fi tafsiri al-aya, kwa hakika tafsiri hii pia ameinukuu na ameitoa tafsiri Imamu Ibn Kathiri pia, si yeye pia, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na ukitazama tafsiri Ibn Abbas aya hii, aya Suratul Maida aya 35, anasema Ibn Abbas anna alwasilata fiha fi hadhihi alaya hiya alqurba, tawassul inayokusudia kwa hapa ni kujikurubisha kwa Allah katika vile vitu ambavyo anaviridhia. Pia wanakala mithlu dhalika anil Mujahidi wa Abi Wail, pia tafsiri kama hii hii mwanachuoni pia katika tafsiri wa Qur'ani Mujahidi pia ametafsiri hivyo, wa Abi Wail na Abi Wail wal Hasan al-Basri, na ukitazama pia katika tafsiri ya Hasan al-Basri wa Abdullah bin Kathiri, wote wametafsiri hivi, wa Ibn Zaid wa ghairi wahid, na sahaba huyu ambaye Abu Zaid wa ghairu dhalika na wengineo katika mufassiruna wa Qur'an. Itazame katika tafsiri Ibn Kathiri juzuu ya pili aya hii utaikuta katika ukurasa wa nambari 50. Kwa hiyo Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja mliomwamini Allah, ittaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah, wabtaghu ilaihi alwasilata, tafuteni kwake yeye Allah vikurubisho. Makusudio yake alqurbatu ila Allah bifi'li ma yardihi, jikurubisheni katika vile vitu ambavyo anavyoviridhia. Ndipo akasema wajahidu fi sabilihi, na piganeni jihad katika njia yake. Na pia ukitazama katika tafsiri wakasema khairul jihadi jihadi nafsu awalan, jihadi iliyokuwa bora ni mtu aminyane kwanza na nafsi yake. Haizungumziwi jihadi ukaenda moja kwa moja wewe ni kutafuta panga na mkuki ulipo. Khairul jihadi jihadi nafsu awalan, jihadi iliyokuwa bora minyana kwanza na nafsi yako wewe. Jiulize wewe, aliposema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu mwenyewe ndani ya nafsi yake mwenyewe anajijua. Swala tano wazisali vilivyo? Familia yako imesalimika na matendo anayotaka Allah? Ndugu zako wote wanafata yale ambayo Allah ameyaridhia? Ndipo akasema wajahidu fi sabilihi, piganeni jihad Katika njia yake, katika dini yake. Mkilifanya hilo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu mbele ya Allah. Hii ndiyo tawassuli ya kisheria inayotakikana. Ma hiya tawassulu almuharramu? Je, ni tawasuli ipi ambayo sasa ni haramu, ambayo miezi kadri inavyosogea hivi ndiyo watu tayari mabango mengine yameshawekwa, kuna wengine zishatolewa na tarehe, unaambiwa kuna tarehe ya kuzuru makaburi. Kwa Tanga mjini pale kuna maeneo maalumu ni makaburi ya Mianjani, wallahu a'lamu, sijui kwa maeneo ya huku. Kwa hiyo ma hiya tawassulu almuharram, tawassul iliyokuwa ya haramu ni ipi? Tumeiona ya halali ni ile ambayo unafanya vitendo kwa kujikurubisha kwa Allah, matendo ambayo ayaridhie kwa kupata pepo. Watawassulu almuallamu wa huwa duau lamwatun, tawassul iliyokuwa ya haramu, wa huwa duau lamwat, nayo ni maombi au dua wanaoomba waliokufa. Wa talabu lhajati minhum, na watu wanaenda kwa wale waliokufa. Wa talabu lhajati minhum, na watu wanatafuta alhajati minhum, mahitajio yao kutoka kwa waliokufa. Wa hadha shirku lakbaru, na huu ni ushirikina mkubwa. Wa hadha shirku lakbaru, na huu ni ushirikina mkubwa. Tujiulize wewe na mimi, ikiwa wewe hufanyi, lakini jua katika safu za Waislamu wapo wanaofanya, wanaenda kwenye makaburi kwa niaba ya kutaka kujikurubisha kwa wale, nia na madhumuni wanawaomba kwamba hawa ndio mawasila, ndio wakurubishaji ambao maombi yao na dua zao hawa ndio wazipeleke kwa Allah. Katika kuwaomba ikiwa ni manabii, katika kuwaomba katika malaika, katika kuwaomba as-salihun wanaowadhania ni watu wema. Kwa hiyo wanafanya hivi, wa huwa duaul amwat, maombi yao dua zao zinakuwa ni kuwaomba waliokufa. Wa talabul hajati minhu, na kutafuta haja, matatizo wanayoyataka wao waondokee, minhum, kutoka kwa wale waliokufa. Wa huwa shirkun, jambo hili ni ushirikina. Ni ushirikina kivipi? Anayefaa aombwa na kuabudiwa ni yupi? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ila akhir al-aya min suratul Baqara. Anayefaa aombwe ni yule ambaye al-hayyul qayyum, yule mwenye uhai wa milele, al-qayyum wa kudumu, yuhai halafu uhai wake unaendelea ni wa milele, hafi. Sifa zake la taakhudhuhu sinatun wala nawm, haumchukui yeye usingizi, hasinzii, wala naum wala halali. Ni yupi? Allah. Huyu ndiyo Allah ambaye anahitajika aombwe, lakini watu tawasulu zao ambazo ni za haramu wanawaomba, wanafanya maombi yao, dua zao kuwaomba waliokufa na kuhitajia mahitajio kutoka kwa wale waliokufa ili mambo yao yaweze kutatuliwa. Ukizitazama katika abeyati za Yusuf al-Qaradawi ambaye ni mshia, qabahahu Allah, ana ubeti wa kwanza ameanza bismi ilahi wa bihi badina walau abadana ghaira shaqina ya abadha wa habba hadina wa habadha Muhammadu hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'aunaka stajibu amina. Msikize Yusuf al-Qaradawi ambaye ni mshia, amesema ni halali mtu kumwoa mama yake, ni halali mwanamke kumwingilia utupu wa nyuma, ni halali kula kinyesi cha mawalii, ni halali kula mkojo wa mawalii. Na pia Yusuf al-Qaradawi amesema pia Allah ana makosa, Ila maimamu wake 12 hawana makosa. Halafu wewe ndio unachukua dua unajikurubisha kwa Allah. Allah kuongoze. Huenda huwezi kujua kitu unachokifanya. Anayekwambia Allah na makosa, anayekwambia kinyesi chake, kinyesi cha mawali wake ni halali kuliwa, mkojo ni halali kuliwa, mtoto wa kiume ni halali kumuoa mama yake. Hili jambo analifanya nguruwe. Nguruwe anafanya tendo hili. Njiwa tu athubutu, njiwa. Halafu amekuletea unasema ni wasilatu shafi. Anasema bismillahi ilahi wabihi badina, kwa jina la Allah kwake yeye ndio kila kitu ninaanza. Tunasema hapo kidogo alikuwa na kijiimani imani. Walau abadana ghaira shaqina, laiti sikumwabudu yeye hatuna shaka juu ya hilo. Sema hapa kidogo umeingia ingia, unawakaribisha karibisha wale wasiojielewa. Akasema ya abadha wa haba hadina, ewe uliyetupendelea kutuongozea dini yetu, ukatuambia wa abadha Muhammadu hadina, ukatuambia Muhammadu ndio mwongozo wa dini yetu. Ni sahihi. Allah amesema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sikiliza maneno yake ya kufuru na ushirikina unaokuja. Anasema uliyetupendelea Muhammad kuwa ndio mwongozo wa dini yetu, laulahu. Nahitaji watu wote wanaojua nahau, sarfa na balagha anitafsirie hapa. Hii huu inakusudiwa nani? Wote watakwambia laulahu, laiti asingelikuwa huyo Muhammadi, makunna, tusingelikuwepo duniani, wala baqina, wala hatutabaki duniani Muhammadi kutaka. Inna da'aunaka, hakika sisi tukuomba we Muhammadi, istajibu amina, kwanza tukubalie maombi yetu. Aina waenda wapi wewe? Muhammadi kashakufa. Kwa hiyo kazi zao za hawa ni waduaul amwati, wanawaomba waliokufa. Na mimi natoa challenge, midhali Allah bado amenipa hai, natoa challenge. Si hizi tu za kishia, zingine ni hizi tunasema Maulidi Barazanji. Anayeweza kuitafsiri maulidi ile Barazanji mlango wa kwanza mpaka wa 4, nahitaji naye ana kwa ana, kwa sababu kuna maneno pale mengi ni ya kishirikina, lakini watu tumeona kwamba ni dua anaswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema laulahu ma kunna wala baqina, laiti asingelikuwa Muhammad tusingelikuwepo na hatutobaki bila Muhammad kutaka. Inna da'aunaka, hakika sisi tutakuomba we Muhammad, istajibu amina, tupokelee maombi yetu. Yeye Allah katika suratu hii, Suratul Maida, anasema wabtaghu ilayhi alwasila ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni kwa Allah vikurubisho, mfanye matendo ambayo Allah anayaridhia. Wajahidu fi sabilihi, piganeni jihadi katika dini yake, la'allahum tuflihun, ili mpate kufaulu. Wewe unamuomba Muhammad, Allah amewanukuu. Itazame ambao unafanya kazi wewe unasema kuna muda wa kwenda kuzuru makaburi. Hatusemi kwa hawa, kwa nafsi, kwa matamanio. Utazame sasa makosa ya hawa ambao wanafanya makosa na ushirikina katika tawasulu zao. Allah amewasema ndani ya, ukitazama katika Qur'ani hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati Yunus ni aya 106. Uone makosa ya hawa ambao wanaitwa ni washirikina. Surati Yunus aya 106. Uhalali wa tawassul itazame, ni tumeisema ni Suratul Maida aya 35. Uharamu wa kwenda kuzuru, uharamu wa kutengeneza tarehe maalum, uharamu wa kufanya mambo ya kuomba mijidua ya mashia wamewabwagia wewe, kwa sababu wewe dini umeona kama umeridhika, hutaki kusoma dini. Na Allah ukitazama kwanza katika surati Zumar amesema wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, hakika hii Qur'ani wewe Muhammad la dhikrun laka, ni ukumbusho kwanza kwako wewe, wa liqaumika.
Na ni ukumbusho tosha kwa watu wako kama wewe upo katika kaumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema wasaufa tusalun, kila mtu ataulizwa kuhusu Qur'ani. Akaitafsiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alquranu hujjatun laka au alaika, Qur'ani ni hoja kwako wewe siku ya Kiyama itakutetea, au alaika, au utaadhibiwa kwa sababu uliyapuza mafunzo ya Qur'ani. Uharamu wa tawassul, itazame aya suratu Yunus aya 106. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tad'u min duni llah, wala tad'u min duni llah, wala msiombe na kuviabudu kinyume na Allah. Wala tad'u min duni llah, wala msiombe na kuabudu kinyume na kumwomba Allah. Ma la yanfa'uka, vile vitu ambavyo havikupeni manufaa. Ma la yanfa'uka, vile vitu ambavyo havikupeni manufaa katika maisha yenu ya dunia na akhera. Wala yadhuruka, wala ukikiacha kukiomba hicho hakitokudhuru wewe. Ni Suratu Yunus aya 106. Tafuta hata msafu wa Kiswahili utazame. Wala yadhuruka, na wala msiombe na kuviabudu vile vitu ambavyo haviwadhuru ninyi. Fa in fa'alta, ukilifanya hilo, fa in fa'alta, ukilifanya hilo, fa ulaika idhan min adh-dhalimina ay min al-mushrikin. Ukilifanya hilo, fa innaka, hakika wewe mfanyaji wa jambo hilo, fa idhan, kwa hilo ulilolifanya, min adh-dhalimina, ni katika madhalim. Man humu dhalimuna? Mufassiruna alquran yaquluna almushrikun. Ukilifanya hilo, min adh-dhalimuna, ni katika washirikina. Ikhwatul iman wal islam, ama ndugu waumini, anayefaa kuombwa na kuabudiwa na kutiiwa ni Allah. Yeye ndiye atakupa manufaa, yeye ndiye amekuwekea kadari khairihi wa sharri, amekuwekea makadirio ya khairi, neema unazozipata amekukadiria Allah, wa sharrihi. Tambua na ile mitihani inayokupata wewe ni mitihani Allah amekutahini wewe. Akasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Kwa hakika sisi mwanadamu tumemuongoza, tumempa njia mbili, imma shakira, akitaka shukuru afate mafunzo ya Qur'an, wa imma kafura, ama akitaka kufuru, nenda kinyume na mafunzo ya Qur'ani na Sunna. Allah akasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu mwenyewe ndani ya nafsi yake yeye anajijua lile analolitenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, mmetanguliza yapi mbele ya Allah anayoyaridhia, kabla an tuhasabu, kabla haijafika ile siku ambayo utahesabiwa amali zako na matendo yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal bari'ul karim. Kila mtu aombe dua yake. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lilislam, walhamdulillah alladhi hadana lihadha, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa mawala. Tukiwa tunaielezea tawassul na kuichambua na kuidadavua ili watu waweze kufahamu, na tumwomba Allah awe ni shahidi. Nahnu balaghna, sisi tumefikisha. Ma indana alhidayah, hatuna uwezo wa kumwongoza mtu. Alhidayatu min indillah, mtu kuifata haki, kuyafuata mafunzo ya Allah ni mpaka Allah atake uongoke. Ndipo tukaanza katika mukaddima tukasema Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, ay hadana lilislam. Tunamshukuru Allah ambaye ametuongoza katika Uislamu, ametunasihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hatuna uwezo wa kujiongoza isipokuwa mpaka Allah tuongoze. Katika tawassul, tukimalizia hutuba ya pili, ili uangalie fadhila za kujikaribisha kwa Allah katika matendo yaliyokuwa mema. Kuna wakati utapata mitihani na misukosuko. Nitaielezea kwa ufupi, ni hadithi ni ndefu katika Sahihu al-Bukhari. Hadithi hii ukitazama katika Sahihi Bukhari ni hadithi nambari 3465. Qala, ni hadithi aliyopokea Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, hadithi aliyopokea Abdullah, Allah muiradhi. Qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul min thalathati ashabi al-ghari, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelezea kuna watu ni maarufu sana katika Sahih Bukhari, wanasema wameitwa ni ashabu al-ghari, thalathatu min ashabi al-ghari. Kuna watu aina tatu walifunikwa na pango. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bainama thalathatu nafari, zama hizo zilikuwa kulikuwepo kuna makundi ya watu watatu. Miman kana qablakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelezea masahaba, miman kana qablakum, hawa watu aina tatu walikuwepo kabla yenu. Yamshuna, walikuwa wanatembea katika shughuli zao. Idh asabahum matarun, ghafla wakafikiwa na mvua kali. Faawa ila alghari, mvua ile ilivyokuwa imenyesha, maana yake limetanda giza kubwa. Faawa ila ghari, wakaelekea kujikinga katika pango. Ndio maana kaitwa ni thalathatu ashabul ghari, ni kundi la watu aina tatu waliojificha katika pango, hali ya kuwa mvua ilikuwa inanyesha sana. Wanaona hapa hakuna majumba, tujifiche wapi? Tujikinge wapi na mvua hii? Wakaelekea faawa ila alghari, wakaelekea katika pango. Walipofika katika pango, fantabaqat anhum, lile pango likajiziba, wakawa ndani. Haya mwenzangu, wewe na mimi tutaanza kuita vitigo na vizantene na vizaini vyote tutavileta hapa. Lile pango kujikinga tu, fantabaqa alaihim, likajiziba lile pango. Hapa aliyesahau hirizi yake nyumbani atajuta. Hapa aliyesahau mkufu wake wa shaba atajuta. Atatamani Mmasai apite hapo hapo anauza hata kwa bei yote, kwamba nikopeshe. Wasikilize watu hawa. Fantabaqa alaihim, likajibana lile pango. Faqala libadhihim, mmoja wao akawaambia, innahu, hakika humu tulimo humu, wallahi ya haula, na kuwapieni enyi jamaa zangu, la yunjikum illa bisidiqin, hakuna kitakachokuokoeni humu isipokuwa kila mtu aombe ule ukweli, aseme ukweli katika matendo yake. La yunjikum illa bisidiqin, hakutokuokoeni humu, hatutotoka isipokuwa kila mtu amlilie Mungu aseme ukweli katika yale matendo yake. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, hakika ukweli unampeleka mtu kutenda mema na wema unampeleka mtu peponi. Hakika mtu hatokuwa ni mwenye kujiendekeza kusema ukweli mpaka anaandikwa mbele ya Allah ni mkweli. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, hakika uongo unampelekezea mtu kutenda uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nari, hakika uovu unampeleka mtu motoni. Wa inna rajula la yukdhaba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, hakika mtu atakuwa ni mwenye kuendelea kusema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Allah muongo. Allah anakuandika muongo, au binadamu atakuita mashelawadu nao. Wakasema hakuna kitakachokutuokoeni humu isipokuwa kila mtu amlilie Allah kwa ule ukweli. Faliyad'u kula rajuli minkum bima ya'malu, na aombe kila mmoja wenu kwa lile tendo lolote jema alilolifanya, liwe ovu amshtakie Mungu.
Mmoja faqala wahidu minhum, akasema mmoja miongoni mwao, Allahumma, akanyanyua mikono, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, in kunta ta'lamu annahu kana li ajirun, ikiwa ya Rabbi, ikiwa unafahamu mimi nilikuwa na ajirun, kibarua wangu, mfanyakazi wangu. Wale wenye wafanyakazi wasikia hapa, siku Mungu akikukamata kwenye 18, haki za watu zirejeshe. Huenda huyu anakulaani, ushamfukuza. Akasema mmoja wao, akasema ya ewe Mola wangu wa haki, in kunta ta'lamu annahu kana li ajiru, fahamu ya kuwa mimi nilikuwa na kibarua wangu, mfanyakazi wangu amala li, alinitendea mimi kazi nzuri tu, ala farqi min arzin, lakini mimi mshahara wake ulikuwa ni kikapu tu cha mpunga. Fadhahaba wataraka, tukapishana kauli na akaacha. Ilipofika mwisho wa mwezi sikumpa, nilimnyima. Wa anni amadtu ila dhalika algharaq, lakini mimi nilikusudia nimlipe mshahara wake. Fazaatuhu, basi pupa yule akawa ameshaondoka, ule mchele ule mpunga, fazaraatuhu, nikaupandikiza. Akaona nitampatia wapi, ndo kashaondoka, sipajua hata kwao. Alipopandikiza, hadithi ndefu, wa annahu ati yatlubu ujrahu, siku ya siku, siku moja akawa amekuja anahitajia amana yake sasa. Fakultuhu, nikamwambia nenda, akamwambia nenda katika lile zizi la ng'ombe, kachukua wale ng'ombe wote nimewatoa kwa ajili ya Allah. Maana yake ule mchele ule mpunga alilima, baada ya kulima akawa amevuna. Ni hadithi ndefu, nitaenda kwa haraka kulingana na muda. Baada ya hapo alipopata mazao mengi katika ule mpunga, ikabidi yeye akawa amewanunua ng'ombe, katengeneza zizi kubwa. Baada ya hapo yule kibarua wake anakuja kutafuta sasa amana yake, bana nilipe haki yangu, ulishanitimua katika kazi zako, nirudishie amana yangu. Akamwambia kachukue wale ng'ombe wote wote, ndio zile amana zako. Akamwambia hapana, mimi mshahara wangu ulikuwa ni kikapu kimoja tu cha mpunga. Akasema nililima, nilivyovuna ndio kanunua. Kwa hiyo wale pale wametokana na ile amana yako. Akasema ya Rabbi, ikiwa mimi nilitoa kwa ajili ya Allah, anajikurubisha, ndio tawasul, wapo kwenye pango. Akasema fafarij anna, ikiwa mimi wale ng'ombe wangu niliwatoa kwa ajili yako, kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna, tutatulie tatizo hili humu pangoni. Fansakharat sakhara, lile pango likajipanua kidogo ta. Vijana wasema kama zali. Ni kama zali kweli. Mmoja amemaliza hapo, wamebaki wawili. Sasa wajomba, ndishaua bado ninyi. Baada ya hapo faqala al-akhar, mmoja mwingine hapa anajikurubisha, tazama, anajikurubisha kwa Allah kwa matendo. Sio kina Yusufu Karodha unamwambia laita asije kwa Muhammad nisingelikuwepo. Yaani mimi kama ningelijua kama ni mama yangu amuombea hivyo. Alafu pia walivyo wanafiki, mimi nasema ni wanafiki. Wanamuita na kuombea dua ni 40. Aya anazosoma ni katika surati Nuh, Rabbi ghfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa khasara. Alafu huyo shehe ushampa pesa na umemshibisha, jimsuli limetoka hapo hata kwake hali. Kumbe limejiombea yeye na wazazi wake. Alafu pia nakukandamiza wewe, wala tazidi dhalimina ila khasara. Usiwazidishie mshirikina, wape maharibiko tu. Alafu amuza lini tena waja hadi siku 40. Mwite tena. Watazame hawa wamefikia hatua, wapo kwenye pango. Sawa sawa tuseme hapa msikiti ujifunge tap. Kila mtu atakimbia hapo. Atasema ha, niliitwa kwenye vitigo vya baba yangu sikwenda, laini nikaitupa ya vitigo, sasa nitanunua zanteli. Haupiti hapo. Lakini huyu amejikurubisha kwa Allah. Baada ya hapo faqala al-akhar, yule wa pili akasema Allahumma, ewe Mola wangu haki. Akanyanyua mikono yake, na hadithi imekuja Allah anaona haya kutoka kumjibu mtu wake ambaye amenyanyua mikono yake akiomba dua. Usiifute tu, usije kufuta usoni mwake, maana washa vyombo pia watia matope, maana yake umeiharibu ile dua yako. Yaani wewe unaomba dua nipe hapo, usinipe. Anakuwa sasa kumbe wewe mfanya mizaha. Ndio maana kila siku utalaumu kwamba mimi kila siku mbona naomba dua mambo hayaendi, kumbe waharibu mwenyewe.
Wa pili akaomba akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, in kunta ta'lamu annahu kana abawaini shaykha kabirani, ikiwa unafahamu mimi nilikuwa na wazazi wawili. Wale ambao wana wazazi wawili, kuna wengine mpaka tayari ana nyumba yake safi, katazame nyumba ya wazazi wake, mvua yenyewe ikinyesha, la haula lahuma wala quwwa wala wasla wala fasl, hata huo mti una nafuu sehemu ya kujiegesha. Yani ilo banda lake, ilo banda la baba yake au la mama yake, ukiwa kweli umeshindwa na saumu, ukipiga kichwa hadi nyumba yajiachia. Lakini yeye yuko vizuri, ana gari zuri, maisha mazuri. Ukimwambia kwamba wala tajasasu bwana, ala, tusipembelezane bwana, hiyo wewe unajua mali kama ni moto wa kafara, wewe uone kama wako mandondocha ndondocha wale, wala tajasasu shehe bwana, tuishie hapo hapo, mali zangu achana hivyo hivyo. Sasa huyo akasema, ya Rabbi, wewe unafahamu mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, wa kuntu atihim kulla lailatu bilabani ghanami li, na kila siku mimi nilikuwa nawaletea maziwa ya ng'ombe, mbuzi wangu kila siku, halali wala hapumui, siku haipiti mpaka nawapelekea maziwa. Ile wabili walidaini ihsana, anawafanyia wema. Lakini hadithi ni ndefu, nitaenda kwa haraka kulingana na muda. Siku ya siku ikafikia hatua amefika ile wapelekee, wakakuta wale wazazi washalala, akawa na wanaye. Kwa hiyo hawezi kula chakula mpaka kwanza atoe kule kwa wazazi wake akawasalimie. Baada ya hapo ikabidi kheri aliyoifanya akaamua kukaa pale pale mlangoni na wanawe, huku ana njaa na huku ameshika maziwa. Ingelikuwa mwenzangu na mimi sema kwani ananiona hapa na alo, turudi zetu bwana, washafunga milango, watajua wenyewe bwana, kama lala na njaa au jalala na njaa utajua wenyewe. Lakini yule akakaa pale pale mlangoni mpaka asubuhi, wanafungua mlango, sasa kulikoni? Sisi tuliwasubiri, tuliona aibu kuamsha nyinyi watu wazima, baba zetu. Akasema, ya Rabbi, ikiwa nilifanya vile kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna, niwafanyia kheri wazazi wangu mimi mpaka ikafikia hatua ukawaondosha duniani, hali ya kuwa wametoka duniani wana radhi na mimi, nilikuwa nakutumikia katika njia za kheri. Aambiwa leo kuna wazazi amwa namsusa mwanangu kwa sababu amenikataza vitigo, amenikataza nisisaini laini ya vizanteri, amenikataza nisisaini viza. Halafu akiugua wale washirikina wakishashinda ushirikina wao, basi muiteni yule yule, angalau angalau muiteni bana Rukia asomewe huyu Rukia, msimlete Fatuma. Rukia basi, Rukia hiyo, maana naisikia Rukia sijui na nini. Mungu ashakutandika bakora. Aliwaambia tu, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndio haya maisha dhalili. Ukipuuza mafunzo ya Qur'ani, Allah anakutandika mtihani wa udhalili. Wewe uliona ukiaguliwa ndio una kuwa mambo yako vizuri, anakudhalilisha. Kwa hiyo akasema, ikiwa mimi nilifanya vile kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ya Rabbi, wazazi mpaka wameondoka, mimi nawatumikia katika njia zako za kheri, fafarij anna, tutatulie. Fansakharat as-sakhara, lile pango likajiachia. Imekuja hata yara kula wahidin minas sama, mpaka kila mmoja anaona anga hili la mbingu, lakini kutoka vishindikana, kwa sababu kuna mmoja huku, kuna kizaza kikubwa kakifanya. Akaambia wajomba, sisi walitushaua baba, umebaki wewe naye. Hapa hakuna cha nini wala cha nini. Sio kila kutoka goma la jibani. Sasa nawe malizia. Huyu watatu akasema, ya Rabbi, Allahumma in kunta ta'lamu annahu kanat li ibnata ammi. Kwa wale ambao wana tabia hii ndio waangalie madhara yao. Akasema watatu, ewe Mola wangu wa haki, in kunta ta'lamu annahu kanat li ibnatu ammi, ya Rabbi, wewe unafahamu mimi nilikuwa namlea kijana binti ibnata ammi, binti wa ami yangu mimi. Kuna watu wapo hivyo. Kuna mtu anakuambia bwana, mimi nitume pesa itafika salama, ile ukimtuma na binti afiki salama. Sasa wapo watu katika maisha yao, yeye ikafikia hatua akasema, ya Rabbi, in kunta ta'lamu annahu kanat li ibnatu ammi, hakika wewe unajua mimi nilikuwa naishi na binti wa ndugu yangu mimi, ami yangu, min ahabbu nasi ila, ni katika watu walionitoa roho, nilikuwa nawapenda mno, ute mpaka wamtoka yule mtu, yeye ni ndugu yake huyu, lakini amtamani. Wa inni rawattuha an nafsiha, na kwa hakika mimi Nilikuwa nikimtongoza katika nafsi yangu mimi, yani nilikuwa najipendekeza, namtafutia vitu. Faabati, yule binti akawa nakataa, ila sinikizie haja zangu, illa in atiha mi'ata dinari, isipokuwa anasema mpaka afanye tendo la uchafu na mimi nimletee mi'ata dinari, dinari 100. Na haya yapo, na huu ni mtihani kwa dada zetu na mama zetu. Aweza kuwa ameshashikwa katika mitihani, yeye anaamua tu suluhisho tu basi, anaoni kufanya uchafu na yule mtu. Wewe akikulazimisha hivyo, mshtaki kwa Allah, swali raka mbili. Anakulazimisha vitu vya uchafu, na haya yamefanyika. Kuna watu wengine sekondari, mwanafunzi wa kike hapewi certificate zake mpaka azini na mkuu wa shule. Mimi pia nilikuwa ni mwalimu wa shule, tumeyaona baadhi wengine wamefukuzwa. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo, yani anatafuta kwamba akishaona kwamba serikali sasa hivi imekataza watoto wa kike kadha na kadha na walimu, amtafutia kichochoro kwamba sikupi certificate zako mpaka uweze kuniridhisha mimi. Sasa akamwambia, mimi huyu binti nilikuwa nimekusudia naye kufanya jambo la uchafu. Thumma taqarrabuhu ilayhi, aliponiambia nimtafutia dinari 100, miatu dinari, dinari 100, basi nikaitafuta. Na ndiyo alivyo mwanaume mwenye akili zake chafu. Yeye hata kama aambiwa nitafutia 50,000, ataenda kufanya kibarua na atampelekea. Alafu kesho anambia vyuma vimebana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutandika na bakora. Anasema, na ukiangalia katika diwani Imam Shafi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni yazni hina yazni wa huwa mu'min. Hazini mzinifu wakati anapozini aliyakuwa ni muumini. Anasema inna zina dainun, hakika zinaa ni deni. Fa in aqrabtahu, ukitaka kulikopesha hilo deni, kana alwafa min baitika fa'alami, wajua walipaji wa deni hilo ni katika nyumba yako, wakimkosa mke wako hata wanao. Lakini leo hii wazazi wengine wanafurahi akisikia mtoto wake wa kiume ametia mimba sehemu fulani, kwamba hicho kidume hicho, mwanangu kidume, jogoo hilo lasumbua mtaa. Lakini wakija kwa mwanae, tunaenda hapa nitafungwa faili miaka 30 jela. Uliambiwa kama tadinu tudani, kama tadinu tudani. Sasa huyu alipoambiwa tafuta, alitafuta 100 dinari, akatafuta. Alipompatia akajua hapa sina jinsi, nimelelewa kwa huyu, na mayatima wako wanafanyiwa hivi, nimelelewa kwa huyu huyu, sasa nifanyeje? Sasa baada hapo amefikisha, anamlazimisha sasa, akamwambia ittaqillah, mche Allah, la tafudu alkhatama illa bihaqi, usiivae pete kwa haki yake. Mimi nitazungumza watu wa balagha wanasema ni pete. Wanasema ukimwaga mchele kwenye kuku wengi utabakiwa na mawe. Kwa nikizungumza hivyo kila mtu ashaelewa. Alimwambia la tukhatamu alkhatum illa bihaqiha, usivae pete, usivunje hii pete isipokuwa kwa haki yake. Leo hii unasikia pete zavaliwa kwa sababu ya baskeli, eti baskeli naye avaa pete. Ukija unaambia aje kwamba kuna pete za kisasa za bandia. Ukiuliza hivi, alikuwa anarukaruka kamba shuleni. Kwa hiyo usichana wake unatoka. Yeye akamwambia sasa, muogope Allah. Najua kwamba wanataka ukidhi mahitaji yako, lakini ni ibilisi ya ami, ibilisi nakufanyia mambo hayo. Akamsomea aya, ashaitanu sawala lahum wa amla lahum, shaitani anapambia watu jambo ovu analiona zuri, usinifanyie jambo hilo, mimi si halali yako. Akamwambia ittaqillah, akawa anamlilia. Alivyoambiwa ittaqillah akawa ameacha. Akamwambia Rabbi, in kana ma qadaitu hajati, ikiwa mimi sikuweza kukidhi mahitajio ya nafsi yangu mimi, fafarij anni, na nilifanya vile kwa sababu ya kukuogopa wewe. Nilivyoambiwa ittaqillah, muogope Allah, nilivyotajiwa muogope Allah, jambo lile la uchafu nikamlani Ibilisi. Akawa amemlani Ibilisi, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, akawa ameacha jambo lile. Lakini zama hizi utaambia wewe bwege kweli. Tena kila mtu anatafutia tu utashikiwa bango mitaani, na mpaka kutunuku mwenyewe, alafu umeacha tu. Ama kweli kweli, ama kweli mahindi amemfikia asiyekuwa na meno. Kwenye uchafu ndo mwambia hivyo. Kwa hiyo akasema ya Rabbi, ikiwa mimi niliacha kufanya yale, fafarij anna, tutatulie tatizo hili. Fansakharat sakhara, Lile pango moja kwa moja likarudi kama lilivyokuwa, wakatoka. Narudi, hadithi imeishia hapa. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 3465. Tunaulizana wewe na mimi, lini tumeshakaa tukamshtakia Allah kulingana na amali na matendo tuliyofanya? Kaa utafakari, ukitazama mema na maovu uliyomfanyia Allah, wallahi mengi utakuta ni maovu umemuudhi Allah. Hal istaghfarta? Jiulize, ulishawahi kufanya istighfari? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.